الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من المتقين الفائزين. أيها الإخوة، enyi ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika khutba yetu ya leo tutazungumzia hadithi miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unwani ya maudhui ya leo tunasema hivi: harrama alislamu, Uislamu umeharamisha, min talwithi, kuchafua, al-a'radhi, heshima, wattihami al-abriya, na kuwatuhumu maneno yaliyo machafu watu waliowema. Unwani yetu inasema Uislamu umeharamisha kuchafua heshima na kuwatuhumu watu ambao ni wema kwa maneno ambayo ni machafu. Kabla hatujazungumzia hadithi yenyewe, kwa sababu tunakumbushana maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi ya watu wanaposikia maneno ya mtume alayhi salatu wassalam wanayapuuza, wanasema haya ni maneno ya mtume tu, hii si Qur'ani. Lakini ndugu zangu wa Islam, Allah anasema ndani ya Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Aya maarufu siku zote tunakumbushana, muna nyinyi Waislamu kiigizo chema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo analolisema ni wahyi kutoka kwa Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huu ndio msimamo wetu kama wanasunna katika ulimwengu huu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratu An-Nur aya ambayo ni ya 51, anasema Allah ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama kana qawla almu'minin, haiwi kauli ya watu ambao walio na imani kikweli kweli, idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum, pindi wanapoitwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ili awahukumu baina yao. Haiwi kauli ya waumini wa kikweli kweli isipokuwa ni kusema an yaqulu sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii. Haiwi kauli ya wale walio na imani za kikweli kweli wanapoitwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakaambiwa qala Allahu, Au wakaitwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakayasikiza maneno ya Allah na wakasikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haiwi kauli yao ay yaqulu sami'na wa ata'na, isipokuwa ni kusema tumesikia na tumetii. Wa ulaika humul muflihun, na hao walio na msimamo wa kusikia ya Allah na Mtume alayhi salatu wassalam, kisha wakasema tumesikia na tutatii haya tuliyoyasikia kutoka kwa Allah na kutoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema ulaika humul muflihun, Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Kutokana na maneno haya ndiyo tunataka tuzungumzie hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ambayo imepokewa na Imamu Tirmidhi rahimahullah, wa qala hadithun hasanun. Kutoka kwa nani? An Abi Darda, hadithi ameipokea kutoka kwa sahaba mtukufu Abi Darda radhiyallahu anhu, asema anin nabii sallallahu alayhi wasallam, amepokea kutoka kwa mtume wa Allah huyu sahaba mtukufu Abi Darda akimsikia mtume akisema, man radda an irdi akhihi, yoyote yule ambaye atakayetetea hishma ya ndugu yake Muislamu. Man radda an irdi akhihi, yoyote atakayetetea heshima ya ndugu yake Muislamu, radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamuepusha na moto uso wake siku ya Kiyama. Allahu akbar! Maneno mafupi lakini yamejaa hikma na busara na yamejaa faida nyingi sana ambazo katika membar hii hatuwezi kuyamaliza. Mtume anasema man radda an irdi akhihi, yoyote atakayetetea heshima ya ndugu yake Muislamu, liannana ikhwa kama qala Allahu azza wa jalla innama almu'minuna ikhwa. Allah ametuambia waziwazi kwamba nyinyi ni ndugu waumini. Udugu huu una nguvu kuliko udugu wa kinasaba. Sasa mtu akasimama kumtetea ndugu yake Muislamu, heshima yake isivunjwe, heshima yake isiharibiwe, basi Allah anachukua ahadi ya kwamba atamuepusha uso wake na moto siku ya Kiyama. Vipi atatetea heshima ya ndugu yake Muislamu? Watu hukaa katika mabaraza, hutokea watu wakakaa katika maskani zao, hutokea watu wakawa sehemu mbalimbali katika mikahawa. Ghafla mmoja akazusha na kuanza kuzungumza akisema fulani ni mwizi, fulani mzinifu, fulani mali yake hangeliipata isipokuwa aliibia watu fulani, fulani kadha, fulani kadha. Na wewe uko pale ukasimama ukasema la wallah, tuweni na husnu dhann, fulani si mzinifu, fulani hajawahi kuiba, amechuma kwa jasho lake. Yani ukasimama kutetea hishma ya ndugu yako Muislamu isiharibiwe, basi jua ya kwamba na wewe Allah atauepusha uso wako na moto siku ya Kiyama. Mfano unakuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alisimama mtume alayhi salatu wassalam yusalli msikitini, anataka kuswali. Faqala, akasema. Kawaida ya mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatazama safu akiangalia masahaba zake. Ghafla akasikika anauliza, aina Malik ibn Dukhshum, yuko wapi Malik ibn Dukhshum? Faqala rajulun, pale pale katika safu akasimama mtu mmoja akasema, dhalika munafiqun la yuhibbu Allaha wala rasulahu. Ewe mtume Mwenyezi Mungu, wamuuliza nani? Malik ibn Dukhsham. Huyo ni mnafiki, tena ni mtu asiyempenda Allah wala asiyempenda mtume Muhammad. Sikiliza jawabu ya mtume alayhi salatu wassalam. Faqala An-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la taqul dhalika, akamkanya pale pale, akamwambia usiseme maneno hayo. Ala tarahu, hivi wewe huoni au hujui? Qad qala, kwamba huyu mtu amekwisha sema la ilaha illa Allah yuridu biha wajha Allah. Wewe wasema Malik ibn Dukhshum ni mnafik, hampendi Mwenyezi Mungu wala hampendi mtume wake. Hivi wewe huoni wala hujasikia kwamba yeye ameshapiga shahada na amesema la ilaha illa Allah, hali ya kuwa anataka radhi za Mwenyezi Mungu kupitia maneno hayo? Wa inna Allaha qad harrama ala an-nari, na kwa hakika Allah amekwisha haramishia moto man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Mwenyezi Mungu ameshauharamishia moto kwa yule mtu ambaye amesema la ilaha illa Allah hali ya kuwa anataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Pale pale Mtume alayhi salatu wassalam akasimama kutetea hishma ya sahaba wake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndugu zangu Waislam, kutetea hishma ya ndugu yako Muislam, jua ya kwamba umefanya kazi kubwa, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauepusha uso wako na moto, kwa maana kiwiliwili chako kizima na moto wa Jahannam. Ayuha al-ikhwa, imekuja sheria kutoka juu mbinguni, maneno mazito kabisa, yasikilizeni kwa makini. Maneno haya ni misingi mitano ambayo ikiwa ni dola, government tukizungumzia, ikiwa ni individual, wewe binafsi, basi yafanyie kazi kwa njia ya hali ya juu. Sheria ipi imekuja? Imekuja sheria ya kuhifadhi dini. Ni maudhuu marefu, lau tutafafanua haya. Dini ni lazima ihifadhiwe. Pili, na kuhifadhi kizazi kisikatwe na watu kuchunga heshima zao. Tatu, kuhifadhi nafsi isiuliwe pasina sababu ambayo Allah ameamrisha nafsi hiyo kuuawa. Wa hifdh al-aql, na kuhifadhi akili zisiharibiwe. Ikiwa waweza kuzuia madawa ya kulevya yasiingie ndani ya mji huu, fanya hivyo ili akili za vijana na watu ambao wanapenda anasa zipate kusalimika. Kuhifadhi akili. Mwisho kabisa kuhifadhi mali. Hii ni misingi mitano ambayo imekuja kutoka katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu imekuja kuhifadhi kizazi, nayo inaungana na kuhifadhi heshima na kuhifadhi udugu wa watu. Basi hivyo ndivyo ambavyo Uislamu umekuja kuhadharisha na kuharamisha kuchafua heshima na kutuhumu watu ambao waliowema. Hayo yote yanatoka wapi? Ushahidi wake ukifungua katika Suratun Nur utapata aya chungu nzima zinazozungumzia kadhia hii au maudhui hii. Miongoni mwayo ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum 'adhabun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah anasema innal ladhina yuhibbuna, hakika ya wale ambao wanapenda an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, kueneza na kuenea uchafu juu ya wale ambao walioamini. Ikiwa una tabia hiyo, Allah anasema lahum adhabun fi dunya wal akhirah, hao wenye tabia hiyo wana adhabu hapa duniani na kesho akhira. Na Mwenyezi Mungu anajua zaidi, wala sisi hatuna tunalolijua. Ndugu zangu Waislam, watu wanafanya mengi, watu wanasema mengi, lakini jueni ya kwamba Pamoja na kuwa wanayoyafanya ni mabaya na wanaoyasema si mazuri, Allah amesema atawaadhibu hapa duniani na kesho akhera, lakini jueni ya kwamba rahmatullahi wasi'a, Allah huruma yake imepita zile hasira zake, na ndiyo sababu akasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal akhirah lamassakum fima afadhtum fihi adhabun adhim. Lau kama si fadhila zake Allah jalla wa ala na rehma zake zilizoko juu yenu nyinyi Waislam na wanadamu wote walioko katika ardhi hii, basi lamassakum fima afadhtum fihi adhabun adhim, yangelikufikeni na kukuguseni mambo ambayo ni mabaya mno, ambayo ni adhabu kutoka kwa Allah. Sababu watu wanasema mengi, watu wanafanya mengi mabaya, lakini kwa sababu ya rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala anawapulizia. Na katika aya nyingine Allah akasema walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, na lau kama si fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma zake zilizoko juu yenu, wa anna Allaha raufur rahim, yangelikufikeni nyinyi makubwa zaidi ya adhabu hapa duniani kabla akhira, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni raufur rahim, ni mpole tena ni mwenye huruma. Lakini sheitan hakuachia hapo, anataka kuhakikisha mumefuata nyayo zake katika kuchafua sifa za watu waliowema, katika kuharibu sifa za watu ambao ni wazuri. Na hilo ni jambo baya sana na ni kampeni kubwa anayoifanya sheitani. Kutokana na haya Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mawaidha, akatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulo amini, la tattabi'u khutuwati shaitan, musifuate nyayo za shaitan, musifuate nyayo za shaitan. Waman yattabi' khutuwati shaitan, na yoyote atakayefuata nyayo za sheitani, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, ajue ya kwamba sheitani hana analoamrisha isipokuwa anaamrisha mambo machafu na mambo ya munkar. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, lau kama si fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala na huruma zake zilizoko juu yenu nyinyi, ma zaka minkum min ahadin abadan, hangetakaswa yoyote miongoni mwenu na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na makosa tunaoyafanya kesho siku ya Kiyama. Walakin Allah yuzakki man yasha, lakini Mwenyezi Mungu humtakasa yule anayemtaka. Wallahu samiun alim, Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Kwa hivyo yote haya yanatokana na sheitani, na suluhisho Allah ametoa ni kwamba tusifuate nyayo za sheitani. Ndugu zangu Waislamu, nimesema ni maneno mafupi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini haitoshi kumaliza katika membari hii siku moja. Tunachukua yale ambayo ni ya muhimu. Aya hizi zinatuthibitishia kwamba yeyote atakayemzulia na kuchafua jina la ndugu yake Muislam, awe ni mwanamke au ni mwanamume, basi ajue ya kwamba ana laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, kwa sababu yeye amefanya qadhf, amefanya uzushi kumzulia ndugu yake Muislam. Na haya yamekuja ndani ya hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam aliwauliza masahaba siku moja, atadruna manil muflisu, hivi nyinyi mnamjua ni nani aliyefilisika? Masahaba wakajibu wakamwambia, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, muflis kwetu sisi ni yule ambaye hana mali, hana chochote ya Rasulullah. Mtume akamwambia la, innal muflisa min ummati man yati yawma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakatin wal hajj wa yati وقد شتم هذا وقذف هذا au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Muflis ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ameswali sana, ametoa zaka sana, amekwenda kuhiji na amefanya mengi ya khair, lakini anakuja ikiwa matendo yake yote yako pale Na kuna watu kumbe aliwatukana, na kuna watu kumbe aliwazulia. Wote watakuja kudai mbele ya Allah, huyu ni mwema kweli, lakini Allah alinitukana. Yachukuliwe mema yako wapewe wale uliowadhulumu kwa kuwazulia na kuwatukana. Ikiwa mema yako yatakwisha, yatachukuliwa mabaya yao ubebeshwe wewe uliyezua na kuvuruga heshima ya Waislamu, kisha baada yake utupwe katika jahannam. Huyu ndiyo muflis. Kwa hivyo ni mambo mabaya sana unapoona heshima ya ndugu yako Muislamu inavurugwa, inachafuliwa, basi simama kidete ili kujaribu kuzuia na kutoa ukweli wa mambo juu ya lile ambalo linaendelea. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia masahaba, man satara aurata akhihi, yoyote atakayeficha na kusitiri aibu ya ndugu yake Muislamu, satara Allahu auratahu yawm alqiyama, na Allah atamfichia aibu zake siku ya Kiyama. Nani asiyokuwa na aibu katika ulimwengu huu? Waman kashafa aurata akhihi almuslim, na yoyote atakayefichua aibu ya ndugu yake Muislamu, kashafa Allahu auratahu, Allah naye atafichua aibu yake, hatta yufdhihuhu biha fi baitihi, hatta akufedheheshe wewe katika nyumba yako. Si wewe unafuata fuata aibu za watu? Si wewe unavunja heshima za watu? Basi iko siku moja, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, na wewe aibu yako itafichuliwa na Allah na ufedheheke ndani ya nyumba yako, wanayo wapate kujua, ala, baba yetu anasali, amekwenda hija, anatoa zaka, kumbe sifa yake ni hii. Utafedheheka, wanayo watakujua na mkeo atakujua. Ayuha alikhwa, kabla nimalize khutba hii, ndugu zangu wa Islam, tunasema kama ambavyo Uislamu umekemea mambo ya kuharibu heshima ya Waislamu kwa Waislamu kwa mambo machafu, au ukamuharibia heshima mwanamke ambaye amejitakasa asiyekuwa na mabaya, basi hivyo hivyo Mtume alayhi salatu wassalam ameahidi kwa nani? Man dafa an aradhi almuslimin, yule atakaye jaribu kulinda heshima ya Waislamu, basi naye Allah subhanahu wa ta'ala atamtetea kwa kumwokoa na moto wa Jahannam kesho siku ya Kiyama. Ibn Umar aliitazama Al-Kaaba, maneno maarufu haya, akaiambia Al-Kaaba, ni ukubwa ulioje wewe Al-Kaaba. Kisha akaigeukia tena akasema, na ni utukufu na ukubwa ulioje wewe Al-Kaaba. Lakini mimi nasema walmu'minu a'dhamu hurmatan 'inda Allahi mink, mu'min ana heshima na ukubwa zaidi mbele ya Allah kuliko wewe Al-Kaaba. Allah amemkirimu mwanadamu, walaqad karramna bani Adam, Allah amekirimiwa. Kwa hivyo mwanadamu ni mtukufu, Allah mwenyewe ndiyo amemfanya awe ni mtukufu katika ardhi hii kuliko kitu chengine katika ulimwengu huu. Namalizia na maneno maarufu ya Isa alayhi salam. Isa alayhi salam alipokuwa siku moja amekaa na wafuasi wake, akawauliza suali, kaifa tasnauna idha raaitum akhakum naiman waqad kashafa ar-rihu thawbuhu anhu, mutafanya nini nyinyi wafuasi wangu pindi mutakapomuona ndugu yenu kati ya nyinyi ambaye umekuja upepo ukafichua nguo yake ikawa inaonekana uchi wake? Kaifa tasnaun, mutafanya nini nyinyi? Qalu nasturuhu wa nughatti, tutamsitiri na tumfinike tena. Isa alayhi salam akawaambia, bal takshifuna auratahu, si kweli hayo munaoyasema, bali nyinyi mutafichua uchi wake apate kuonekana. Qalu subhanallah, man yafalu hadha, wakasema nani awezaye kufanya hilo? Isa alayhi salam akawaambia masahaba zake ya kwamba ahadukum yasma'u alkalima fi akhihi, mmoja wenu huenda akasikia maneno kutoka kwa ndugu yake.
Huenda akasikia maneno yanazungumzwa na watu kuhusu ndugu yake Muislamu, fayazidu alaiha wa yushi'uha bi'a'zami minha, badala kuyazuia basi yeye ataongezea chumvi juu yake, kisha ayaeneze hali ya kuwa ameongeza katika hayo. Hii ndiyo hali watu wanaoishi katika ulimwengu wa leo. Fulani utajiri wake aliupata mwizi yule, naam, aliiba, alimuibia fulani. Yani mtu anaongezea badala kusema subhanallah, hiyo sio kazi yetu, tumwachieni Allah ambaye yeye ni alimul ghaibi washahada. Lakini la, habari zitaenea na zitaenea. Ndio akapiga mfano, vipi mutafanya pindi mmoja wenu ameenuliwa nguo zake na upepo, ati tutamfinika? Akamwambia la, hamtamfinika nyinyi. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, hadithi ya mtume hii ni nzito, tuifanyieni kazi, ambapo mtume ametuambia wazi wazi, man radda an irdi akhihi, yoyote atakaye tetea heshima ya ndugu yake Muislamu, radda Allahu an wajhi nara yawm alqiyama, na Allah atautetea uso wake usiingie katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao tunatetea heshima za ndugu zetu Waislam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في كل مكان، اللهم انصر المسلمين والمسلمات في كل مكان. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة.